Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Omari Nyembo, wengi tunamfahamu kwa jina la Ommy Dimpoz, msanii kutoka hapa Tanzania. Yuko chini ya lebo ya Rockstar Africa ambapo anafanya kazi zake za kimuziki akiwa chini ya hiyo lebo ambapo bosi wake ni Alikiba. Lakini cha ajabu ambacho na nataka nikizungumzie sasa hivi ni kuhusiana na kazi zake ambazo ninachotaka kuzungumza sasa hivi ni kuhusiana na kazi yake ambayo ameiachia baada tu ya kupona, kupata hueni na kufanyia upasuaji kwenda salama kutokea huko nchini Ujerumani. Amerudi Tanzania na kwa mara ya kwanza sehemu ambapo alifanya interview yake ya kwanza ni kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube ambapo alifanyiwa interview na Millard Ayo ambaye ndiye aliyemhoji kwa mara ya kwanza, lakini baadaye akafanyiwa interview katika kituo kikubwa cha CMG, yani Clouds Media Group, ambapo ndipo alipofunguka katika kipindi cha XXL cha Clouds FM. Kwa hiyo hapo ndipo alipofanya interview yake, lakini baadaye ngoma yake ili nafikiri unapoenda kufanya sehemu fulani interview ina maana kutangaza kazi yako wewe pale mahali husika. Lakini cha ajabu na cha kufurahisha na kikubwa ambacho hatukukitegemea, imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa kutoka kwa Wasafi TV. Naweza nikasema kwa timu nzima ya Wasafi ambapo inaongozwa na mkubwa wao Diamond Platnumz. Ngoma yake ya mara ya kwanza alipoiachia hata siku haijakamilisha, ina masaa tu toka imefika, imeweza kupigwa pale Wasafi TV. Hii ni hatua kubwa na ni kitu cha kipekee, ni cha kiungwana na ni maajabu makubwa, ni maajabu na ni kitu kizuri sana kwenye tasnia yetu ya wasanii au muziki, ambapo upendeleo sasa unaisha. Kikubwa ni fanya kazi ili kazi yako ipigwe sehemu husika. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hiki kitendo alichokifanya Wasafi, nazungumzia hicho kitu ni kwa sababu ikumbuke tuko zamani Ommy Dimpoz aliweza kupeana au kutupiana maneno mabaya na bosi wao wa Wasafi TV au Wasafi, ambapo ni Diamond moja kwa moja, ambapo alikuwa anarushana maneno kipindi wapo walikuwa na bifu, lakini imeisha, na mpaka sasa hivi kazi zake zinapigwa kupitia Wasafi TV, na wamesema hivi kazi zingine kama hizi ngoma mpya na video na kusikiliza nyimbo basi zitakuwa zinapigwa kupitia Wasafi TV na Wasafi FM, kitu ambacho naweza nikasema ni kitu cha kipekee kabisa. Mtazamaji, ni kitu ambacho ni kikubwa kwa sababu katika ukurasa wao Wasafi TV wamesema walipopost katika akaunti yao ya Instagram, wamesema wimbo huu ameutoa maalum kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kwa ajili ya matibabu. Unaweza kuangalia video hii na nyingine kali mpya zilizotoka hivi karibuni kupitia Wasafi TV na kusikiliza kupitia Wasafi FM. Kwa hiyo hicho ndicho walichoweza kukifanya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na cha kipekee sana ambacho wanazidi kukifanya Wasafi TV. Hawana upendeleo, wanapiga kazi. Asante. Kama una maoni yoyote kupitia kuhusiana na hii na jinsi mwenendo wa Wasafi wanavyofanya kazi zao, kupiga kazi za wasanii bila hata kwenda kuzitambulisha, yani kuzichukua tu YouTube na kuzitangaza kwa sehemu husika, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Basi usisite kudondosha maoni yako kupitia akaunti hii. Asante, bye bye.